Mwongozo wa kujifunza Biblia, Juni 27, siku ya Alhamisi. Milele mbili. Soma Wakorintho wa pili sura ya 5 aya 10, Warumi 14 aya 10 na ya 11, Ufunuo 20 aya 11 hadi ya 15. Wanasema nini kuhusu kwa nini waovu wanafufuliwa? Ili kutatua tatizo la dhambi lililo baya sana ili lisitokee tena, ni lazima kila mtu asadikishwe kwamba Mungu amekuwa mwadilifu na mwenye haki katika njia zake zote. Hatimaye kila goti litapigwa na kukiri haki ya Mungu katika pambano kuu, hata shetani na malaika zake waovu, na kwamba hapakuwa na uhalali wowote wa uasi dhidi ya Mungu. Angalia umaizi huu kutoka kwa Ellen G. White. Mara tu vitabu vya kumbukumbu vinapofunguliwa na jicho la Yesu kuwatazama waovu, wanatambua kila dhambi waliowahi kuitenda katika maisha yao. Wanatambua mahali nyayo zao zilipoteleza na kuondoka katika njia ya usafi na utakatifu, kiasi ambacho kiburi na uasi vilipowafikisha katika kuvunja sheria ya Mungu. Majaribu ya udanganyifu waliopalilia kwa kulea dhambi, mibaraka iliyotumiwa vibaya, wajumbe wa Mungu waliodharauliwa na kupuuzwa, maonyo yaliyotupiliwa mbali, mawimbi ya rehema yaliyorudishwa nyuma na moyo mgumu usiotubu, vyote vinaonekana kama vilivyoandikwa kwa herufi za moto. Ulimwengu wote mwovu unasimama ukiwa katika kizimba cha Mungu, wakishtakiwa kwa kosa la uhaini mkuu dhidi ya serikali ya mbinguni. Hawana wa kuwatetea, hawana udhuru, na hukumu ya mauti ya milele inatangazwa dhidi yao. Soma Ufunuo wa Yohana 20 aya 9, Zaburi 37 aya 20 na Malaki sura ya 4 aya kwanza na ya pili. Je, vifungu hivi vinatupatia umaizi gani kuhusu maangamizo ya mwisho ya dhambi na wenye dhambi na malipo ya wenye haki? Habari njema ni kwamba shetani na malaika zake waovu wataangamizwa katika ziwa la moto. Dhambi na wenye dhambi wataangamizwa. Kulingana na Ufunuo 20 aya 9, watateketezwa kwa moto na kuangamizwa, na wala si kuteswa milele. Kifungu kinachofuata kinatumia maneno milele na milele. Kulingana na muktadha, neno milele daima linamaanisha isiyo na kikomo, lakini hadi jambo fulani litimie kabisa. Angalia Kutoka 21 ya 6, Samueli wa kwanza sura ya kwanza aya 22 na 28, Yuda 7 na Petro wa pili sura ya pili aya 4 hadi ya 6. Kwa waliopotea, uharibifu wenyewe ndio wa milele na wala si kitendo cha kuharibu. Mungu si mtesaji wa milele. Mwishowe, mojawapo ya milele mbili inatungoja sisi sote. Waliopotea, cha kusikitisha, wanapokea mshahara unaostahili kwa matendo yao, kifo cha milele. Kwa nini basi tumaini letu pekee la kutopata kile tunachostahili, ambacho ni kifo, linapatikana kwa kutumaini haki ya Yesu? Huu ndio mwisho tafakari ya somo la leo. Mungu akubariki sana na karibu tena.